Habari gani, nami unaendelea vizuri na afya yako. Tuko tena Mwalimu Baraka Mwajeka. Leo hii nataka kuzungumza kitu kinachoitwa sheria saba za thamani. Sheria saba za thamani. Kuna bidhaa ambazo ziko sokoni zina thamani kubwa, ambapo unaweza ukatoa 500,000, 700,000, milioni 2, milioni 3. Kwa mfano ukizungumzia simu za aina ya Apple, hizo zina thamani sana kwa sababu zinalipiwa gharama kubwa sana. Sasa utakuja kugundua ni kwamba kuna baadhi ya vitu vina thamani kubwa, kuna baadhi ya vitu havina thamani kubwa au vina thamani ndogo. Maanake pia hata watu pia kuna watu ambao wana thamani kubwa ambao wanaweza wakaweka kiwango cha hela cha wao kulipwa kwa siku kikoje kwa sababu ya aina ya thamani zao. Sasa nataka nizungumzie hapa sheria ya kwanza ya thamani. Sheria ya kwanza ya thamani inasema kwamba thamani inategemea na mtengenezaji wa kitu. Maanake mtengenezaji wa kitu ndiye anaamua thamani ya kitu. Maanake Steve Jobs alitengeneza Apple, ndiye aliyeamua thamani ya Apple iwe kama ilivyo leo. Mtu haoni shida kulipa gharama, haoni shida kuifuata, haoni shida kuitafuta kwa sababu ya nini? Ya thamani yake jinsi ilivyo Apple. Mtengenezaji. Hata wewe sasa kama wewe binadamu umetengenezwa na Mungu, maanake you are best, kwa sababu Mungu amekutengeneza katika kiwanda chake, kwa maana kwamba amekuwekea vitu vya thamani vikubwa sana ambavyo vinakusababisha wewe mtu wa thamani. Usijikatie tamaa kwa sababu wewe ni mtu ambaye Mungu anapokuona anaona kabisa product yake ni ya thamani kubwa, na ndio maana ameiruhusu iwepo sokoni. Nikisema sokoni maana inamaanisha duniani. Sheria ya pili ya thamani, thamani inaamuliwa na gharama zake. Price. Ukitaka kujua kabisa hiki kitu kina thamani, angalia gharama zake. Ukiuliza shati, ya nataka ninunue shati fulani. Kuna shati zingine t-shirt ndogo tu ambayo ni nyepesi kabisa, kwa kuziona unaweza kufikiri labda unataka kununua labda ni gharama zake ni 5,000, 15,000. Lakini ukija kuulizia unasema wanakuambia 400,000, 500,000. Ni shati tu. Ukija kuangalia gharama yake unagundua kumbe hiki kitu kina gharama hivi, maana kina thamani kubwa. Maanake always wewe unajua kabisa na unajifunza katika vitu katika maisha kwamba vitu vyote ambavyo vina thamani kubwa ndio vinawekewa uzito mkubwa. Ukikuza thamani yako wewe kama binadamu utajiongezea uzito katika maisha ya watu. Sheria ya tatu ya thamani. Thamani inaamuliwa na mtumiaji. Thamani inaamuliwa na mtumiaji. Je, mtumiaji yukoje? Kwa mfano ukiangalia kuna baadhi ya vitu vimewekewa thamani. Nikisema mtumiaji nazungumzia pia mmiliki wa kile kitu. Mmiliki ni nani? Ile mmiliki ndo anaamua thamani ya kitu kiweje. Maana yake namna fulani anavyotegemea. Ukiangalia kwa mfano gloves ambazo anavaa Michael Jackson leo hii zinanunuliwa kwa bei kubwa. You know what? Nataka nivae gloves alizovaa Michael Jackson. So kumbe mmiliki pia anaamua aina ya thamani ambayo anatakiwa iwepo kwenye bidhaa, kwenye kitu au kwenye kwa mtu. Maana aina pia ya watu ambao wanakutengeneza wewe, aina ya watu ambao wanakushauri, aina ya watu wanakufundisha, wanaweza kaamua thamani yako katika maisha. Kwa wewe ni wewe sasa kuangalia unawezaje kutumia, unawezaje kumiliki vitu na kujiongezea thamani. Kuna wengine wanamiliki mbwa, mbwa ana thamani kubwa kwao kwa sababu mmiliki nani? Ni rais. Kwa rais kwa sababu anamiliki mbwa, maana yake rais mbwa naye anaonekana na thamani kubwa kwa sababu ya rais. Lakini sheria nyingine ya tano ya thamani kwamba thamani inaamuliwa na muda. Muda inaamuliwa na muda. Kwa mfano ukiangalia kabisa kwamba kuna bidhaa ambazo ziko sokoni leo hii zimeingia kwa thamani kubwa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda zinapungua thamani. Utashangaa wafanyabiashara wanasema kwamba basi tuweke discount. Tuweke discount, kwani tuweke discount kwa sababu vimekaa muda mrefu sokoni. So maana yake hata muda unaamua thamani ya kitu ambacho ni husika. Ya sita, sheria sita ya thamani ambayo nataka nizungumze hapa kweli, thamani inaamuliwa na ubora wake. Thamani inaamuliwa na ubora. Maana yake hakunaga kitu ambacho kinaonekana kina thamani kubwa, hakuna kitu ambacho kinaonekana kina value kubwa kama sio quality. Maana yake ubora unaamua thamani ya kitu. Ndio maana kuna vitu ambavyo viko bora zaidi utanunua utavichukua kwa thamani kubwa kwa sababu viko bora. So ubora wako au ubora wa kitu fulani kinaamuliwa na nini? Kinaamuliwa na kinaamua thamani ya kitu chenyewe. Lakini pia ya mwisho kwamba sheria saba na ya mwisho, Thamani inaamuliwa na purpose au kusudi la kile kitu. Kile kitu kilivyo au kazi ya kile kitu ndio kinapelekea kitu kiwepo kiwe na thamani ya kiwango fulani. Maana kama kitu hakina kazi fulani, maana yake hakiwezi kuwa na thamani fulani, kwa sababu thamani yake inaamuliwa na kazi yake. Angalia ndege ina thamani kubwa kwa sababu inasafirisha watu angani, ni tofauti na gari, kwa maana kwamba kazi yake ndio inaamua thamani yake. Katika hizo zote unaweza kugundua kabisa kwamba unahitaji, hakuna sababu ya wewe kutokushindwa kuwa mtu mwenye thamani na kuweza kuwa mtu mkubwa sana katika ulimwengu na ukachukuliwa kwa uzito. Thamani ya msingi sana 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 katika maisha yako. Tukutane wakati mwingine, uwe na wakati mwema. Asante sana.
Ni?